Uligundua vipi kama una hii talent ya kuchekesha?
By the way sikujigundua, watu ndo wakanigundua.
Mhm. Mhm.
Unajua toka nipo primary, acha tu leo niseme tu japo vinasemeka.
Mhm.
By the way mimi nina PhD, nimesoma primary, secondary, advance, chuo, afu nikapata pia PhD.
Mm. Ehe.
PhD ya nini?
Primary mi na
Una PhD ya nini?
Eti naam.
nani water management.
Ehe.
So mimi sikuwa najua kama na talent ya kuchekesha, lakini nikawa ni mtu funny.
Mm. Mm.
Ya, since yani toka nipo primary
Mm.
Cross crown.
hata ya wanakwambia Mboneke unachekesha.
Mm.
Lakini mi naona ni maisha yangu tu ya kawaida.
Mhm.
Ya, nikaenda sekondari form 1 to form 4, lakini form 5 ndo nilipewa jina la Mboneke.
Mm. Ah.
Ya, Mboneke tafsiri yake mtu anayependa kuonekana. Yaani Mboneke ni kuonekana.
Mboneke.
Ah, okay.
Kisafwa hicho?
Kinyakyusa.
Kinyakyusa. Okay.
Ubonike.
Uonike, yani kupenda kuonekana.
Ubonike. Mtu mwenye sifa sifa anayependa kuonekana.
Yeah.
Yes, kama misoni kana alichukia hilo hapo jina na alichukia, kumbe ndo linakuwa.
Mhm.
Ndo mtaji wenyewe hiyo biashara hiyo.
Kwa hiyo mimi nilichokifanya, unajua cha kupewa inabidi uongeze na chako, lazima uongezee.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaongezea MC Mboneke.
MC.
Yes.
Ndo ikakaa hivyo.
Na MC ilikujaje? Kwani wewe ni unafanya shughuli?
Yani MC, yeah, MC mana,
Unasherehesha?
Wewe unasherehesha?
yeah.
MC manake?
Na
Umesema MC manake nini?
microphone communication.
Sema ni nzuri hiyo. Microphone communication.
Yeah.
Ehe.
Sio master of ceremony tena.
Mm.
At the same. Yani vyo
Microphone nini amesema?
At the same.
Communication.
microphone communication.
Communication. Ah, kwa hiyo unaitumia microphone kupeleka kuwasilisha ujumbe.
Yes. Kupeleka ujumbe. Yes, kwa hiyo ndo nikawa MC. Kwa hiyo toka event zote za Mbeya Day pale mimi nimesoma Mbeya Day.
Mm, mm, mhm.
Kwa hiyo zote mimi ndo nilikuwa nasimamia MC Mboneke.
Bad day.
Yes. Yeah, kwa hiyo on the mic is MC Mboneke.
Wasafi Soap, usafi kama wote.